Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kuna wakati nilisema hapa lazima Wakenya tuheshimiane. This nation belongs to all of us. We have different parameters and diversities. Na hiyo hakuna ujanja. That's why when you go in Western kuna Wajaluo na Waluya. Na Wajaluo wanatoa meno mbele sita. Muluya anatairi. But they are together. That's why kuna fika wakati huwezi tofautisha Mkalenjin, Muluya na Mkisii na Mjaluo. They are almost the same because kulingana na history wamekaa pale kwa muda mrefu mpaka wakaingiliana. Ukiona nini Mumasai kata masikio, that is, hiyo ni tradition yao, isikusumbua akili. Ukienda kule nini kabila za kule Mombasa wanapenda kujichanja chanja hivi kama wale wa Tana River. That is their tradition. Ukienda kama Waturkana, they don't do circumcision, wanatewa meno mbili huku. That is their tradition. Just tuheshimiane watu, tuishi pamoja. Hiyo ndio kitu naambianga watu. And I bring that challenge kwa watu wa mlima. Kama Mjaluo atairi, muheshimu hivyo. Ni tradition zake. Ukikuta Muhindi amepata vitu vingine amepakapaka, hizo ni tradition za Muhindi, achana na yeye. Tuheshimiane hivyo, tuishi pamoja. Lakini mimi ukiniona hapa tuwe huyu Jaluo, huyu sijui kwa nini anafanya hivi, kwa nini amejikata. Ukienda hapa Ethiopia, kama ukienda YouTube, kuna watu wanakatanga hii mdomo hivi, alafu wanaweka kitu ingine kama sahani, mdomo inakaa hivi. Hamjaona vituko? Na hiyo ni tradition zao. Kuna hapa wa South Sudan wanakatanga hapa hivi, sijui kama umewaona hapa Kenya. That is their tradition. Tukikaa hivyo tutaheshimiana vizuri. That's why hata katiba inasema we shall not have what we call state religion. There shall be no state religion. Nchi kama Qatar, state religion ni Muslim. That's why huwezi kuta huko kanisa. Nchi kama Iran, state religion Muslim. Lakini Kenya, it is a secular nation. That's why ndio unakuta hata watu wengine wanajiita LGBTQ pia wanapigana in this space wapewe nafasi. Lakini ukiangalia across all diversities here in Kenya hakuna pahali wanafit. That's why bado tunaipiga piga. Maybe in future it will be accepted. Therefore, what I'm trying to mean is that watu waheshimiane. Mkisii na tradition zake wachana na yeye. Kama ni wachana, what is very important ni kujenga taifa. Your ideology, akili zako. Na pale imefika, acha niwaambie, you have now opened a Pandora box. Pale imefika. Mnasema ati Ruto aende. Ati kwa maana Ruto ameshikana na Raila. Ati kwa maana Ruto anafanya na mtu fulani. Sisi kwingine mtaanza kusema juu mimi sasa nasifu Ruto ni wawe. And you are forgetting it is a democratic right yenye tulipitisha kwa katiba. Raila Amolo Odinga as a person, as a Kenyan, kama mtoto wa Kenya ambaye amezaliwa na ako na equal right kama wewe, ako na haki ya kuungana na mtu yeyote kisiasa. Lakini sikuwa ati mimi nikiungana na Ruto leo, wewe ikupatie usingizi. Na wewe saa zile unafanya mambo zako na mtu mwingine, mimi nimekuachia nafasi yako. Raila lazima apewe heshima yake. Ako na haki ya kikatiba kufanya na Ruto, na ako na haki ya kikatiba kuachana na Ruto, na ako na haki ya kikatiba kusimama aombe kura, umunyime. Ukumnyima, ako na haki ya kwenda kukaa chini. Si mlikuwa mnasema hapa ataenda nyumbani, akajendea nyumbani akaketi. Lakini wakati tena hii serikali yenyu mlitengeneza mkaanza kukosana nao, Ruto aliona kumbe huyu mwenye walireject akaenda nyumbani atanisaidia. Akamuita, wanafanya naye kazi. Mbona inawasumbua sana? Nyinyi wenyewe ndio mlikosana na Ruto, si mwende mkae naye muongee na yeye. Sisi hatutakosa kutetea Raila Amolo Odinga because sisi watu wa Western Waluya, we know the history yetu kama sisi Waluya na Wajaluo na Wakisii na Wakuria na Wateso na Wasaboti na Wakalenjin, you are one and the same. Either hata nyanya yangu wa nyanya yangu alitoka kwa Wakalenjin and I'm not aware because we come from the same region. So hata kimfano wewe jiulize, mjomba ya babu yako alitoka wapi? Alitoka familia, unaweza trace. Wenda ni hiyo community unachukia bure. Because during the migration vitu mingi zilitendeka. Wakamba walitokea hapa Shungwaya. Sisi Waluya tulitokea huku Uganda to migration.
But at the end of the day you are Bantus. Lakini hizi ni Bantu tulijikuta katikati ya Nilotes. Huku ni Mteso, huku ni Mjaluo, huku ni Mkalenjin. And we live together. Na tunaheshimiana kimila na desturi. Sasa mimi nasema hivi, nikirudi kwa Pandora report. Kitu yenye mnasema ati hamtaki Ruto, hapa lazima kitaeleweka. Si mnasema Ruto aende? Sawa. Hii meiba ni sawa. Tunataka kieleweke hapa. Historical report ifunguliwe. Ndung'u report ifunguliwe. Truth, Justice and Reconciliation ifunguliwe. Hapa kuna watu wengi wanafaidika, wanajipiga kifua, tunajua kutafuta mali. Na ili hali hiyo mali yenye uko nao uliiba. Baba yako ya babu yako alipokonya, alitumia influence. Unakuta mtu anaishi Kitale na alienda kule Kilifi akajiacquire shamba kubwa sana na akajigawa. Title inasoma yeye na watu wanakaa huko. Sasa ile siku yenye atataka ni kuwavurusha tu. Ala, kumbe alitumia ile system ya kitambo when people were still illiterate. Akatumia advantage akajigawa shamba. That is what is going on. That's why you have in the historical injustice in Mombasa. Kwa hivyo kama ni hivyo, kila mtu atauma title deed kwa mdomo. Tujue uliipata wapi na uliitoa wapi na kwa nini uko nayo, na utupatie risiti zake. Si mnasema Ruto ameiba? Kitu ya pili tunataka nini? Hii Ndung'u report na hiyo Ndung'u report iko na maneno. Hao watu wenye wanapayuka Ruto must go. Hey, hao ndio casualty. Casualty. Hao ndio casualty wengi sana. Hao ndio casualty na mtashtuka sana. Mtashtuka sana. Ukienda pahali kama nini Kitale, unakuta unajua kuna vitu zingine tukianza kuziongelelea hapa, lakini itafika wakati tutasema ukweli. Itafika tutasema ukweli. Unashtuka at 1963 wakati shamba ilikuwa na population ilikuwa 6 million. Kuna mtu alienda huko akaacquire land, na huyo mtu ukimwangalia anatoka Mwandera huko ndani ndani, lakini ati yeye anasema hii shamba wakati mzungu anaenda mimi nilikuwa hapa. How? Kwa hivyo kuna maneno mingi sana. Kuna maneno mingi sana. Aya, tukiangalia kwa hizi nini mambo ya kazi. Public service, kuna watu waliingizwa hapo na wana makaratasi. Tunataka hata kuangalia yote tuweke wazi, ulipata aje kazi, regime ya nani na nani alikuweka. Tuweke, si mnasema tunataka wazi. Na Ruto pia tumwambie kaa kando. Sasa ni kupepeta kupepeta. Ruto pia aseme mmesema mimi ni mbaya, ile nilichukua ndio hiyo. Sasa kila mtu arudishe yake yenye aliiba kwa hii nchi, yenye alipora. Tuanze square one, tupate haki. Hatuwezi sema ati Ruto ndio mwizi kwa miaka 2 na tunajua kuna regime zilikuwa. Pali imefika. And that's why national cohesion tumeipatia nini? Imesukumwa paka kwa ukuta. Juzi niliwaona Nyamira, wakakuwa Kisii, wakakuwa sehemu zingine, wakakuwa mpaka pale Taita wakichukua maoni. National cohesion, muhakikishe ya kwamba yale dhuluma ambayo zinafanyiwa kwa Ruto, zile dhuluma ambao watu wanafanyia Ruto saa hii kwa miaka 2, ati Ruto ameiba hii, Ruto ameleta hii, Ruto ameondoa hii, ati Ruto must go. Kusema kweli, pahali imefika, hii ni kilio kubwa sana, hata machozi yananitiririka ya kusema ati Ruto must go, na ile hali sisi tunajua pahali imefika, sisi tunawaambia ukweli na mnacheka. Endeleeni kucheka, endeleeni kucheka, endeleeni kucheka hapa. Hii town ya Nairobi, hii town ya Nairobi, hii town ya Nairobi hii, wakati mkoloni aliondoka, hakuna Mwafrika alikuwa na property hapa more than 2%. Hii Nairobi hii. Tunataka kujua transaction zilifanyika namna gani, watu walijigawa aje, plots ambazo zilikuwa ni za administration, ambazo zilikuwa ni za serikali kwa ajili ya kuendesha huduma ya serikali, watu walijigawa aje mpaka unakuta hapa CBD kuna nyumba zinakodishwa serikali. Yote mwagwe nje, maragwe mwagwe nje, pwa, kila mtu ajue ukweli.
Huyo ni Manisa. Na hiyo ndio inaitwa demokrasia. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio inaitwa si yake ya LH. Hiyo ndio demokrasia. Unakuja unamwaga.